Ni katika ghala hili la vyakula nyumbani kwa mfanyabiashara mmoja katika kijiji cha Nyanya, Mwingi ya Kati, ambapo Makau Musyoki, kijana wa darasa la 6 mwenye miaka 12, alishuhudia tukio ambalo limeacha kovu moyoni mwake. Kabla ya mafungulia ng'ombe, kundi la watu watano lilifika katika nyumba yao ambapo babake, mamake na dada zake walikuwa wamelala. Jirani yao Mudhami Maluki anaarifu aliyoshuhudia Makau akichungulia kutoka ghalani.
Walikuwa wakizungusha hapa kuzungusha, alafu kidogo kidogo nikasikia mlio wa mtoto ule msichana akukanyamaza kabisa.
Waliotekeleza yakijianika wazi machoni pa Makau alipotoka ghalani majambazi hao walipoondoka. Mamake aliuawa nje ya nyumba yao. Ndani ya nyumba, maisha ya babake na dada zake wawili yalikuwa yamekatizwa, wengine wawili wakisalia na majeraha mabaya.
Kichwa hapa wote walikuwa wanakatwa hapa sana.
Wafanyikazi wao wawili hawakusazwa.
Mtu mmoja tu yule alikuwa kule ndio alikuwa wanajua mahali iko. Huyo mwingine tulitafuta tukamkuta pale.
Majambazi hao hawakukomea hapo na walielekea kwenye kijiji cha Muono ambapo walivamia familia mbili, mojawapo ya familia hizo ikiwa kwa nduguye mmoja wao. Inakisiwa kuwa ndugu hao wawili walikuwa na mzozo wa kinyumbani uliohusu ardhi. Hapo majambazi hao walimuua nduguye, mkewe na wanawe wawili.
Ni watu wanajulikana na jamii na walijulikana tena ni watu wabaya, lakini wakati wamerudi, jamii imejaribu kuwaweka pamoja, lakini haikuwezekana mpaka wakaja kufanya kitendo ambayo ni ya unyama sana.
Katika familia ya pili kwenye eneo hilo, watu watatu waliuawa na kisha majambazi hao kumuua jirani ambaye kiongozi wao aliteta kuwa aliweka ua na kufunga njia alikokuwa akipitia. Mtoto mmoja aliyekuwa akienda shuleni na mzee aliyekuwa akiwapeleka ng'ombe malishoni waliuawa na majambazi hao waliogopa kuwa wangewatambua. Idadi ikifikia watu 12 sasa. Tukio hili liliwakasirisha wenyeji ambao waliwafuata majambazi hao na kuweza kuwaua watatu, wawili wakitoroka. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.